الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1443, katika darsa القصيدة الهائية في الزهد والترغيب والترهيب للشيخ العلامة حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia قول الناظم رحمه الله تعالى، قال: لقد جاء في آي الحديد ويونس وفي الكهف إيضاح بضرب مثالها، وفي آل عمران وسورة فاطر، وفي غافر قد جاء تبيان حالها، وفي سورة الأحقاف أعظم واعظ، وكم من حديث موجب لاعتزالها. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: هذه الأبيات الثلاثة هي من أعظم ما احتوت عليه هذه المنظومة. Hizi beti tatu hapa katika yale yaliyomo katika hii manzuma au haya mashairi haya ndiyo yamekusanya mambo muhimu zaidi na makubwa zaidi katika hizi beti tatu. Hizi beti tatu zimekusanya ya muhimu na adhimu zaidi yaliyomo katika hii manzuma. لأن بيان حال الدنيا ومتاعها الزائل والتزهيد فيها جاء في نصوص الوحيين. Sababu kule kubainisha hali ya dunia na starehe zake ambazo si za kudumu, bali ni starehe ambazo zitaondoka, na mtu kuwa na zuhud na kuipa mgongo dunia, hayo yote yamekuja katika nusus za Qur'an na Sunna, aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. فالناظم أشار فيها إلى كلام الله عز وجل وكلام رسوله صلى الله عليه وسلم. Mshairi hapa rahimahullah kaishiria katika beti hizi alizozitaja hapa, akaishiria juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kutubainishia sisi hali ya hii dunia. Akaanza na kusema laqad jaa fi ayi alhadidi wa Yunusa, nimekuja katika kueleza hali ya dunia aya ya suratul Hadid na aya ya suratu Yunus. قوله لقد جاء في آي الحديد يشير رحمه الله لقول الله عز وجل. Hapa mshahiri rahimahullah ta'ala aishiria kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Hadid aya 20. يقول الله سبحانه وتعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو Wazinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Jueni ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo. Aliyasema ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeumba hii dunia. Asema jueni ya kwamba maisha ya dunia ni mchezo tu na upuzi. Ni watu wapigania jambo ambalo ni mchezo tu na upuzi, ukilinganisha na akhira si chochote. Wazinatun, na pambo linalowafurahisha wale wanaokimbilia nyuma yake. Watafakhurun bainakum, na kujifakhirishana baina yenu, kufakhirishana baina yenu, kila mmoja atakajifakhirisha juu ya mwenzake katika jambo la kidunia. Amejenga nyumba gorofa mbili, mimi nitaongeza tatu, atanitambua yule, bado hajaniona. Mwingine amwambia mwenzake, ununua hii gari bei gani? Milioni 1. Ngoja nikalete yangu milioni 1.5. Mwingine asema yangu 3. Kisha ndio ukawaona haweshi kujiweka kwenye mitandao, piga picha ana gari fulani, ajisifu yani mbele ya wenzake. Mpaka walipofuatwa na watu wa ushuru, wakawa piga picha huku wapika maharagwe na sima. Siku hizi ukipiga picha huko kwenye gari tu kubwa, siku ya pili walipia ushuru baba. Jamaa ikabidi dhurufu zikawasukuma. Lakini ilikuwa hata gari la jirani pia mtu yuko radhi gari la jirani, lakini ajifakhirishe juu ya mwenzake na kitu si chake. Ni kama kwa mfano waimbaji hawa wapenda kujifakhirisha na mambo ambayo hawana. Waweza kumuona mtu aimba nyimbo kuhusu pesa anazo nyingi, kisha aweza kutengeza na video rusha rusha pesa hivi, kumbe mwenyewe ameimba apate hizo pesa, hana chochote, mchwara, hana kitu. Lakini kule kujifakhirisha, wallahi namna alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo ilivyo kwa wengi, bali kwa wote ambao wameitanguliza dunia wako hivi, kujifakhirisha baina yao mpaka kwa vitu ambavyo duni thamani havina maana. Siku moja niko kwenye supermarket hapa, nasikia watu wawili washindana. Mmoja amwambia mwenzake, mimi nimeleta jibwa bana. Na yule amwambia, wewe ushaliona langu jibwa. Yule mwambia langu limpanda ndege toka South Africa mpaka hapa. Hataweza kuingia kwenye Google, andika jina lake utamuona picha yake itakuja. Yule mwingine anasema, we wangu, wataka nikupe pesa ngapi upite uingie uone kama utafuni wewe? Si sasa mimi nawasikia jamaa washindana nini? Jibwa, mbwa. Jamaa washindana kwa ajili ya nini? Mbwa, mnyama yule. Sasa wewe jifakhirisha na mbwa. Lakini ndivyo ilivyo, hii ni dunia, ndio ada ya dunia ilivyo, kama alivyoeleza Allah, watafakhurun bainakum, chochote ili mradi mtu ajifakhirishe juu ya mwenzake. Watakathurun fil amwali wal aulad, na kushindana kwa wingi wa mali na watoto. Jamaa afanya bidii katika kukusanya mali ili yeye awe na nyingi zaidi kuliko mwenzake. Mpaka leo wakaweka qaima ya wale matajiri wakubwa ulimwenguni, 10 wale wa mwanzo, kisha ikagawanywa katika qarat Afrika, nani ndio matajiri wakubwa, namba 1, namba 2, namba 3, namba bara Arabu, nani ndio tajiri zaidi, kwa namna hiyo. Sasa ili wewe upande pale juu kwenye ile chati, lazima ufanye nini? Ukithirishe ile mali yako iwe zaidi, ndio upande. Na jamaa hufurahia akiona kuwa amewekwa katika orodha Ya watu ambao ni matajiri kabisa ulimwenguni. Ndivyo ilivyo dunia. Watakathurun fil amwali wal aulad, na watoto pia. Kila akiwa na watoto wengi ajifakhirisha zaidi, ana watoto wengi zaidi. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu. Kisha hapa ndio panapopigwa mfano sasa. Mfano wa hiyo dunia, Allah atupa mfano wa jambo ambalo twaliona kwa macho ili tuelewe kwa zungumziwa nini. Atupa mfano wa jambo ambalo kila siku twaliona. Mfano wake ni kama mvua ambayo huwafurahisha wakulima mimea yake. Kwa mfano, wakulima wamelima shamba yao wakitarajia mvua zitakuja. Huja wakati zile mvua zikawa hazipatikani, hazinyeshi, kama ilivyotokea mwaka huu. Watu hawakutarajia kuwa itakuwa hali namna ile. Kwa hiyo ile mimea ikafa, sio? Lakini hapa vile walivyotarajia ndio ile mvua ikashuka hivyo. Bimaana ikawafurahisha ile mvua namna ilivyokuja, ile mimea yake inavyochipuka na kutoka, ikaenda vile walivyopanga wakulima. Allah akawapa mazao yao. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu. So ile mvua inaponyesha, ile mimea ikitoka namna inavyokuwa kijani, yafurahisha, namna inavyokuwa na afya. Thumma yahiju fatarahu musfarra, kisha hunyauka yale mimea, ikishapita wakati wake watu washavuna, hunyauka, ukayaona yamepiga njano hivi, rangi yake imegeuka manjano. Thumma yakunu hutama, kisha yakawa mabua, ikawa ni miti imekauka, majani yashaanguka, khalas, shakuwa ni uchafu sasa. وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان. Na akhira jueni kuna adhabu kali, na pia kuna msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na radhi kwa wale ambao watafanya mema hapa duniani. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na maisha ya dunia si chochote ila ni starehe ya udanganyifu. Watu wengi wamedanganyika sana katika hii dunia. Na lau kama wewe utayazungumza mazungumzo haya kwa mtu wa dunia, aweza kuona kama ambaye wewe wamuonea wivu na ile dunia yake. Na la ajabu zaidi umpate mtu ambaye anasibishwa na usomi wa kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha yeye ndiye wa kwanza amevama katika dunia. Kimwangalia amevama katika dunia, amejisahau kabisa. Sallallahu alaihi wasallam. قال الشيخ حفظه الله وهو مثل عظيم، يعني mfano عظيم، صدره الله عز وجل بقوله اعلموا. الله ameanza na mfano kwa kusema nini? I'lamu, jueni. وهي كلمة تنبيه يؤتى بها بين يدي الأمور العظيمة المهمة ليتنبه لها المرء ويحسن فهمها. Na hili ni neno ambalo huletwa kutanabahisha kabla ya kuanza kutaja mambo makubwa. Hili neno hutajwa ili kuwatanabahisha watu. Kuna jambo muhimu litatajwa hapo mbele ili atanabahi yule anayesikiliza na afahamu vizuri kabisa yale maneno atakayozungumziwa. La'ibun. Qala fa sha'nu ad-dunya annaha mushghilatun liabdani an-nasi wa awqatihim. Dunia ndivyo ilivyo, hushughulisha miili ya watu na nyakati zao sana. Na subhanallah, kama mmoja katika salaf aliyosema, ma raaitu yaqinan ashbaha bishakki min almaut, sijaona yaqini ambayo imefanana na shaka kama mauti. Hakuna binadamu ambaye hajui kuwa atakufa. Lau kama utamuuliza mtu, wewe utakufa? Nitakufa. Lakini muangalie tasarufat zake, utafikiri hatokufa. Na kila mmoja aona kama yale mauti yako mbali sana na yeye.
Kila mmoja ana hivyo, au na yale mauti yako mbali sana na yeye, na kwa yeye daima yapata ibra kwa wengine. Lakini vile itakavyokuwa, iko siku ambayo wewe ndiye utakayekuwa mfano kwa watu, na hakuna raha kama daima ilo jambo kuliweka katika akili yako. Litakusaidia sana, litakunyoosha katika yale unayoyafanya. Kuwa mbele yangu kuna mauti, nitasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jamaa hushughulishwa miili yao, hushughulishwa nyakati zao, fatadhi'a awqatuhum wa tahlika abdanuhum billa'ib. Kwa hii dunia ikapoteza nyakati zao na kuangamiza miili yao katika mchezo tu. Na wewe angalia hali ya watu wa dunia, ndivyo walivyo. Akitoka kwenye mchezo huu enda kwenye mchezo ule, akitoka kwenye starehe hii enda starehe ile. Yeye ataka starehe tu katika hii dunia. Walahun ay annaha mulhiyatun lilqulub, hii dunia ni yenye kufanya moyo uingie katika mambo ya kipuuzi, ukaupumbaza moyo kwa upuuzi. Wasarifatun laha amma khuliqat li ajlihi, ona, ukaushughulisha ule moyo na kuuondoa katika yale malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu. Kwa ni ule upuzi wa kumfanya mtu akashughulishwa na moyo wake katika mambo ya kipuzi, akawacha ile haki ambayo kwa ajili yake Allah amemuumba, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wazinatun ay fil malbasi wal markabi wal maskani, pambo bwana katika mavazi, kipando, nyumba. Watu wa dunia utaona wameshughulishwa mara nyingi na mambo kama haya, mapambo katika mavazi yao, mapambo katika kile kipando chao, mapambo katika nyumba zao wanazokaa. Mtu akawa ameshughulishwa sana na huko, pamoja na kuwa hatuwezi kusema kuwa ni haramu mtu kuvaa nguo nzuri. La, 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 vaa nguo nzuri. Inna Allaha jamilun yuhibbu aljamal, kama alivyosema Mtume sallam. Hapa wanaosimangwa ni wale ambao haya mambo yamewashughulisha kutokamana nini na akhira. Ama kuwa wewe unayo haya mambo lakini hayajakuwa katika moyo wako kiasi cha kuwa yametawala ukaisahau akhira yako, la basi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Maadamu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa neema, haina shida yote, bali yuwapenda kuona athari ya neema yake kwako. Si Allah amekupa mamilioni mengi umekaa tu, wala na sisi vibandani huko piga piga mni maharagwe na chapati tu. Ah bwana, nenda kale vizuri, kakae vizuri, ishi kwenye nyumba nzuri, sawa sawa, sababu Allah amekupa. Allah yuwapenda kukuona wewe watumia neema zake. Kile umekaa bana tu wapiga mofa na kahawa, ndio asubuhi ya chakula huyo, kisha yuenda kazini. Yani aweza kuwa na kampuni pale ndani, ukienda ukafikiri yeye ni mfanyikazi, kumbe ndio bosi pale, yeye ndio bosi, lakini amekaa kama ukimwona du, huwezi kujua mpaka wale mameneja kukutana naye tu, ah, kumbe mbosi huyu jamaa. Si ajabu kamkuta amevaa kikoi na fulana ndani ile ya captain ile ya mkono hivi mrefu, amekaa tu msikitini. Ukimwona nje waweza mpa shilingi 10, ndio shilingi 10 waweza kumpa. Ndio pale sasa ndio uvione hivyo vita. Sasa pale ndio kwambia wewe wanipa shilingi, wajua mimi nani? Mimi ni basi uvae vizuri bwana, ukae, yani mtu akikuona ajue kuna neema. Kipando panda kipando kizuri, lakini haya si kushughulisha wewe na nini na akhira. Hiyo ndio muhimu. Ikifika wakati wako wa swala uko msikitini wa swali, alhamdulillah, neema. Zaka watoa kwa wakati wake, somo wafunga somo yako, ukipata nafasi uenda umra, pata nafasi haji yako ushatekeleza ya wajib, waenda wafanya haji ya tatawwu, na njia za kheri wasaidia. Hii ni neema Allah amekupa.
Kwa isije ikaeleweka vibaya hapo. So kuna watu wengine akaelewa vibaya, basi mtu hafai kuwa na nyumba nzuri, hafai kuwa na gari nzuri. Yuwafaa, lakini asishughulishwe na hayo akasahau nini? Akasahau akhira yake. Qala وفيها أشياء تأسر الإنسان وربما استولت على قلبه. Katika hii dunia kuna vitu humfanya mtumwa mwanadamu, na wakati mwingine hutawala ule moyo wake. Fatusbihu himmatuhu wa maqsiduhu fi tahsiliha, ikawa himma yake, bidii yake yote iko katika nini? Kutafuta dunia tu. Bidii yake yote, hana muda wa kuisoma dini yake, hana muda wa kumwabudu Mola wake inavyotakikana. Yeye aelekea katika dunia tu, akili yake yote zunguka kwenye dunia. Kisha baada ya bidii nyingi, kuna nyumba najenga pale nzuri sana, ile ndio nitaka nikae pale nipumzike mimi. Nishakwenda mbio sana, ile iwamaliza na finishing na kila kitu, enda lini? Wiki ijayo. Kesho sio yuanguka yuafa, hata kuingia. Ndio ilivyo dunia, mara tu pa chini ankufa. Nini? Hatataka, alikuwa hajui kumbe ana ugonjwa wa moyo. Hii dunia bwana imedanganya wengi sana, na wengi wakaondoka na majuto, wengi sana. Wallahu almusta'an. Qala قوله وتفاخر بينكم، فكلما ظفر الإنسان بشيء من متاع الدنيا أخذ يفخر به ويتعالى على الآخرين. Kila akijishindia mwanadamu na chochote katika starehe za kidunia, mara tu wamuona ajifakhirisha na kuwa na kibri juu ya wenzake, ajiona juu ya wenzake kama ye mwerevu, wenzake mazuzu, hawana akili ya kutafuta, yeye ndio ana akili. Akasahau kuwa aliyempa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wangapi katika watu ambao hawana elimu, lakini Allah akawafungulia katika dunia, wakawaandika kazi wenye elimu. Maliza wewe na madigrii yako sijui mpaka PhD, waje hivi waomba kazi kwa nani? Kwa mtu zamani alikuwa akiuza juisi ya ukwaju, alianza kwenye juisi ya ukwaju, akafungukiwa akauza hiki akauza hiki, mpaka Allah akamfungulia akakuandika wewe na PhD lako kazi pale. Bosi vipi bwana, bosi vipi? Ni Allah ndio anayetoa riziki subhanahu wa ta'ala. Kwani wangapi? Kwa masala si kuwa wewe mwerevu ama mjinga ama nini, Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawa. Nikuja nikawasomea hapo utajiri wa ile bwana kule Imarati siku zile alivyokufa, sikumbuki mimi, milioni 600 sijui na ngapi dola, ama sijui bilioni ngapi utajiri wake. Yani lau kama utapewa sasa hivi hapo waweza kushikwa na sukari. Upewe tuambie sasa yule bwana alikufa, alikuwa hana watu kabisa, akasema bwana upewe wewe. Upewe wewe. Si kisa kilitokea kule Misri, pamoja na kuwa yule eleza yani ni mtu mubtadi', sallallahu yarhamahu wa samihahu, ana fikra thauria ile. Asema tena ilikuwa kwenye mahabari kule Misri, jamaa amefariki, amemrithisha mbwa nusu ya mali yake, nusu ya mali arithishwa mbwa. Kwani haifanyiki hapa? Iko leo, iko ulimwenguni, kuna mbwa warithi wamewekewa mali na wale matajiri wao. Wewe ukienda ukiangalia the richest dog in the world utaona dog ana pesa. Kuna watu wamfanyia kazi, yani wahangaika huku na huku, akiwa mgonjwa wampelekee huku, wamletee chakula, kama hakukipenda mtafutie kingine. Binadamu mbwa jamaa wamtumikia, hukaa kwenye swimming pool akaangalia hivi nini, bosi bosi nani? Ibwa. Kuna watu akili zao bwana. Almuhimu bwana ameandika, watu wakapiga kelele mitaani, sisi ndaa tupu huku, alafu watu andikiwa pesa mbwa bwana na nini. Kumbe yule Yule mwenye mali amemwandika wakili, kazi yake ni kumtetea yule mbwa, kwa sababu alijua itatokea fujo fujo pale. Mara ya kwanza kutokea mambo kama haya. Sema kwenye koti watu wanakwenda kupeleka mashtaka mengi sana. Huu vipi atarithi? Na si kanuni yao ilikuwa mwanzo aslan. Sema yule wakili katika kuileta kesi, jaji alalamika pia, kwa nini andike mbwa na nini. Sema mwanzo napenda kukujulisha bwana jaji, yule bwana aliyefariki nusu ya mali amempa huyu mbwa na nusu amesema yule jaji atakayeketi kwenye kile kiti apewe yeye. Na yule jaji alikuwa na hasira kabla ya hapo. Misri asema almarhuma le, jua manake angeuka, alikuwa yuatukana sio? Sasa akamwita yule alikufa almarhum, kisha ale ni qala ish, angeuka hapo hapo yamwambia tena ايش تقول المرحوم le المرحوم le, atakaregelee tena ile maneno, sema nusu ya mali yako nusu ya mbwa. Kwani kuna kesi tena? Anaende nao yo mbwa ndio nayo yule mbwa alete yangu, kush kesi kush. Si balaa hizi. Wallahu almusta'an. Mpaka mbwa arithishwe. Na haya yako leo yako sasa hivi tuzungumza yako. Mimi juzi nafikiri mmeona kwenye habari moja, sijui nchi gani ya Europe, huyo mbwa ndio akawa rated kuwa the richest dog in the world sasa. German Shepherd, jibu yule ana pesa huyo, sijui madola mangapi. Kuna nyumba yuiuza, hebu fikiria, ati ya tangazo kuna nyumba yuiuza huyo mbwa. Maana yake wale wasimamizi wake ni uza atakununua nyingine kubwa zaidi. Hakadha dunia ikhwani, hakadha dunia. Wa annahu awsa'u wa aktharu wa afdalu minhum wa nahu dhalika. Ana akifungukiwa kidogo ajiona, ajifakhirisha kwa wenzake na kuwa dharau na kujiona yeye ana zaidi na kingi na kibora zaidi. وتكاثر في الأموال والأولاد فتكون همته أن يكون أكثر مالا وولدا من غيره. Himma yake yote awe na mali nyingi zaidi na watoto wengi zaidi kuliko wenzake. Kama qala ta'ala alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, kumewashughulisheni nyinyi wingi wa kukusanya mali, kukusanya mali iwe nyingi kwenu, hatta zurtum, mpaka mmeingia makaburini, mmekufa wala hamjafanya amali yoyote. Na hapa imeitwa ziara kwa sababu barzakh iko baina ya dunia na siku ya kiyama ambapo watu watafufuliwa. Kwa hivyo pale kaburini ni kama ziara tu, mtu yupita yenda mbele, usije ukawa katika hawa. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra, yani kamathali matarin nazala ala ardhin jadbatin asabaha al-qaht, ni kama mfano wake ni kama mvua iliyoshuka katika ardhi ambayo imekauka, imepatwa na ukame. Faambatat min kulli zawjin bahij, ile mvua ilivyoteremka kutokea kila aina mimea yenye kupendeza na kuvutia. Qala wa u'jiba al-kuffar wa hum az-zurra' binabatihi, hapa kuffar wakusudiwa wakulima, wakafurahishwa na yale mimea iliyotoka kutokana na ile mvua. Wastaula ala qulubihim jamalul ardi wa zinatiha, ikawa imetawala juu ya nyoyo zao ule uzuri umetawala juu ya nyoyo zao na mapambo ya ile hali wanaoiona katika nini, katika lile shamba. Thumma yanqadhi hadha aljamal, kisha ule uzuri huo waisha. Wayahliku nabat, na ile mimea hufa. Watadhhabu zinatuhu, na pambo lake hilo likenda zake. Fanzur rahimakallah ila jamali al-ardi wa zinatiha fi ar-rabi'i idha nazala al-mataru, hebu tizama Allah kurehemu uzuri wa hii ardhi na pambo lake wakati wa masika, yale majira ya machipuko, wakati mmea hutoa kila aina ya matunda na nini, hutokea vizuri.
Wakati wa masika. Wa kaifa yatibu an-nadharu ilaiha, vipi namna gani mtu yufurahia akiangalia yale mimea namna yanavyokuwa. Watamtali'u al-ainu bahjatan wa sururan kullama takarrara an-nadharu ilaiha, jicho lake lapata furaha na pumbao kila akiangalia ile green, akiangalia kile kijani kilichotanda katika ile mimea, afurahi sana mtu. Thumma anzur ila al-ardi dhatiha marratan ukhra ba'da inqida'i ar-rabi'. Sasa angalia ile ile ardhi wakati wa kiangazi. Sasa wakati wa kiangazi jua likiwa kali, ile ile ardhi wakati wa mvua iangalie tena wakati wa kiangazi ikoje. Na kila siku nyinyi mwapita mwaona ile hali inavyokuwa. Qad la tutiqu an-nadhara ilayha min al-jadb alladhi asaba, wakati mwingine huwezi hata kutizama kwa ule ukame ambao umepatikana pale, hata huna raha ya kuangalia. فهذا مثل عظيم ضربه رب العالمين سبحانه وتعالى لحال الدنيا وزخرفها ومتاعها في أمر يشاهده الناس بين حين وآخر في حياتهم. سمهوني mfano adhimu Allah subhanahu wa ta'ala ameupiga kueleza hali ya dunia na pambo lake na starehe zake katika jambo ambalo kila mmoja aliona wakati mmoja au mwingine katika maisha yake, jambo ambalo waliona kwa macho yako. Huu ni mfano Allah awapigia wa hii dunia. Sasa ijueni hii dunia isije ikawaghurini. Na ndio mwisho akasema mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, starehe tu ya kudanganya watu wanaodanganyika wakaangamia. Wallahu musta'an. Qawluhu wa Yunus insha Allah ta'ala, kuanzia hapo tutakueleza katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.